E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni LilOmmy the MVP, half man half amazing, the king of interviews, you already know, eh? Shara kwa kila mtu ambaye amesha subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV on YouTube. Na by the way, hii ni Lil Ommy Podcast. Leo napiga story na moja kati ya maartist TZ Bongo ambao wako very talented. Over the years amekuwa akitoa hit, amefanya poa, na this time yuko na ngoma mpya, yuko na brand new record. As you know, it's Valentine season. Title ya ngoma inaitwa Best Friend. So mapenzi yanaweza kawa hata kwa mshikaji wako ambaye ni best friend wako. I'm talking about the last born right here, Nuh Mziwanda.
Yeah man. Yeah man. Ah, niko poa mwanangu.
Wazaini ushindi kizazi sana, usio?
Yeah man, niko sawa. Yeah.
By the way, 2022 imeanzaje mwanangu?
Ah, 2022 imeanza poa kabisa, nashukuru ya tuko ujue kikubwa uzima.
Yeah.
Umeelewa, ndio vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeona.
Oh yeah.
Yeah.
So far game yako inaendaje?
Ah, game yangu inaenda poa, japo ni mtu ambaye nakerakera sana mashabiki, nachelewa kuachia ngoma.
Kutoa ngoma una delay sana.
Ehe, umeelewa, lakini nashukuru Mungu mashabiki wangu bado wapo.
Yeah.
Yeah man.
Oh yeah.
Yeah.
Mashabiki wanakupenda sana na kila mara ukifanya kitu wanakusupport vizuri sana, lakini hawaelewi Nuh Mziwanda ambaye wanamsupport sasa hivi yuko kwenye management ipi, because last time ulikuwa ukifanya kazi kwa ukaribu sana na Petty Money, lakini this time ni kama vile una push ngoma zako we mwenyewe.
Yeah. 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 Mm. Yeah. Yeah. Yeah, of course mi sasa hivi niko mwenyewe, najisimamia mwenyewe. Video ukiona ujue nimeshoot kwa pesa yangu mfukoni.
Oh yeah.
Hakuna backup yoyote, lakini nafurahi napata backup kutoka kwa medias tofauti, napata backup kwa mashabiki, power hiyo pia nashukuru Mungu vitu vinaenda.
Very true.
Yeah.
Very true.
Yeah.
So management haipo kabisa.
Yeah, mi sina mtu kabisa ambaye nimesaini naye mkataba au ambaye nafanya naye kazi. Yeah man.
Oh yeah.
Yeah.
So una push mwenyewe tu.
Yeah, na push mwenyewe kibishi.
Inakulipa hiyo kwamba pesa unatoa wewe mwenyewe, harakati zote unafanya mwenyewe, una invest pesa ambayo unaipata kwenye mziki wako inakulipa.
Mm. Yeah. Yeah, inasaidia kwa upande mmoja au mwingine, lakini kunakuwa kuna ugumu kidogo ambao upo, ehe, lakini si haba, unaambiwa bora kidogo kuliko ni kukosa kabisa.
Oh yeah.
Yeah, hicho ndio ambacho mimi naamini.
Oh yeah.
Yeah.
For how long, kwa muda gani sasa hivi hauna management?
Ah, naweza nikasema ni muda mrefu, naweza kapita miaka. Yeah, naweza kapita, ni muda mrefu na kama mwaka mmoja na hivi, sababu nilikuwa kama ulivyosema nilikuwa na Petit, lakini Petit Rasta hatukuwahi kusaini mkataba, kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi tu.
Kama miaka mingapi hivi? Kishikaji?
Lakini pia tukaja tukaachana, kila mtu akaendelea na shughuli zake, kila mtu kwa sababu yake binafsi.
Wakati mnaachana hamkuongea?
Nakumbuka mara ya mwisho tulionana, tukarudi tena tukafanya kazi tena kidogo, lakini pia napo ikashindikana, umeelewa? Kwa hiyo kuna sababu ambazo sitaki sana kuzizungumzia, sababu ukiongea sana utaonekana wewe kama kuna kitu labda, umeelewa?
Yeah.
Lakini yeah, ninachoshukuru kila kitu, kila mtu anaendelea na mitikasi yake na ana afya nzuri. Yeah.
Oh yeah.
Yeah man.
I like that. So sasa hivi hauko open kuweza kufanya kazi labda na label yoyote, because watu wengi wanaona wewe una ukaribu na Alikiba, and actually Alikiba niliwahi kufanya naye interview akaeleza kwa upande wake nyie mna undugu fulani hivi, and maybe mashabiki zako wafahamu wewe na Alikiba undugu wenu uko kwenye nini, na kama Alikiba pia mna connect naye mpaka kwenye undugu, kwa nini labda mtu kama Nuh Mziwanda hayuko Kings Music?
Mm. Yeah. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Okay. Cha kwanza kabisa mimi kwanza hadi sasa hivi najiona nipo Kings, umeelewa? Au najiona niko, yani niko kwenye system ya Ali. Umeelewa? Kwa nini nasema hivyo?
Oh really?
Kwa sababu ni mtu ambaye tunaonana, umeelewa? Tunaonana studio, yani nikiona simu yake najua hii simu ni kuna kitu cha msingi ambacho inabidi tukifanye. Umeelewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ana edit nyimbo zangu, nikimtumia, bwana mdogo wangu hapa umekosea, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunashirikiana naye, umeelewa? Kwa hiyo najiona nipo Kings. Alafu kingine anaamini sana kuwa mimi naweza kufanya vitu vyangu mimi kama mimi.
Oh really?
Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo hata ngoma ambazo labda mimi nimerekodi na Ali ambazo zipo tu studio hazijatoka, yeye sababu yake kubwa ananiambia no, kwanza achia mawe yako, yani isionekane tumeachia jike shupa. Ngoma imefanya vizuri basi, basi kuna backup.
Kuna backup.
Wewe you can be you, unaweza ukafanya vitu vyako wewe, umeelewa?
Yeah.
Then mimi nakuja nakandamizia, umeelewa? Kwa hiyo ni ushauri mzuri kama mtu ambaye anaelewa kwa kitu gani ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo sipendagi pia kupuuzia ushauri wa mtu ambaye mtu ananishauri.
I like that.
Yeah.
Mashabiki zako ambao hawaelewi wewe na Alikiba mna connect kwenye undugu kivipi?
Mimi na Ali ni family friend, umeelewa? Marehemu baba yake Mzee Saleh, rest in peace, ni alikuwa anafanya kazi kampuni moja na baba yangu.
Oh, yeah.
Umeelewa? Ya, kwa hiyo ya kuna ile ye tangu ile sasa tangu sisi wadogo, umeelewa?
Walikuwa washikaji nini? Yeah.
Kwa hiyo hata pia kuweza kufanya kazi na Ali kulikuwa kuna urahisi pia wa hiyo, ukiachana na kipaji changu. Yani alikuwa anajua kabisa da huyu ni mdogo wangu, umeelewa? Kwa hiyo kuna wepesi. Kwa hivyo ni wazazi ambao wametuweka karibu, mimi pamoja na Ali, umeelewa, na familia ya Ali. Yeah.
I like that.
Yeah.
Umetambulisha ngoma mpya ya Best Friend ambayo of course ni ngoma ambayo inaendana na hata msimu huu hapa wa Valentine this time, because mwezi wa pili ni mwezi wa watu kusherehekea mapenzi and stuff like that.
Yeah, sure. Yeah.
Inaweza ikawa pia kwa mpenzi wake, lakini wengine wanaipeleka mbali kwa brother, sister, cousin, hata best friend, the same thing ambacho umekifanya.
Yeah. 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 Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Lakini mashabiki zako uliwapa maneno mengi sana, and of course ulichafua Instagram kwa kuposti picha ya aliyekuwa ex wako ambaye sasa hivi ni mke wa mtu mwingine kabisa, Shilole, alafu ukaweka best friend.
Yeah. Yeah.
Kwa nini ilionekana umetumia picha ya Shilole kupromote ngoma yako mpya?
Okay, 70% ya ngoma zangu mimi nazoandika studio na kuwa naona maisha yangu ya mapenzi yaliyopita, ambayo pia ni mapenzi ambayo mimi yalikuwa na vitu vingi sana katika maisha yangu kuliko mapenzi yote ambayo nimekutana nayo.
Oh yeah.
So na kingine pia naweza nikasema kila mtu ana nguvu yake ya kuweza kumove on au kuweza kumfikiria mtu. Inawezekana ukadate na mwanamke, lakini huyo mwanamke mkawa mnaishi vizuri sawa, lakini kwenye kuachana yeye akawa mwepesi kupata mwanaume mwingine kwa muda mfupi au kufanya vitu vingine kwa muda mfupi kulikoni mwenzie.
Oh really?
Kwa hiyo kila mtu ana moyo wake. Labda mimi niseme moyo wangu mimi labda ni mwepesi, yani moyo wangu mimi hauwezi kuvumilia vitu. Umeelewa? Kwa hiyo ninavyojikuta kuwa naweza kuachia nyimbo ambayo ina match na story au na vitu ambavyo mimi navihitaji katika maisha yangu, umeelewa?
Yeah.
Na kujikuta tu namuona yeye automatically.
Oh yeah.
Sasa hilo ni tatizo na hisi ambalo mimi ninalo, ambalo mtu mwingine binafsi hawezi kulichukulia zito kama mimi ambavyo nazichukulia. Kwa hiyo mimi sifanyi kama kiki au sifanyi kama kuna kitu nakitaka, no, sababu end of the day ni mziki tu ambao utaongea. Unaweza ukafanya yeah.
Ni feelings zako za kweli?
Kwa hiyo mtu unaweza ukafanya kitu kama hicho lakini ikawa ngoma yako mbaya. Sasa inakuwa ni vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni hisia zangu tu, ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu. We can be best friend, mimi na bidada, yeye akafanya shughuli zake, mimi nikafanya shughuli zangu, tukawa tunaonana, naenda Shishi Food na kula, umeelewa, tuna enjoy, umeelewa, yeye akabaki na bwana wake vile vile na mume wake, tukaheshimiana. Yeah, kuliko ni kuishi hivi kwa beef, kwa beef si tutafikia labda miaka 50, Mwenyezi Mungu akitujali, tutakuwa bado tuna beef tu.
Yeah.
Kusema yule alikuwa ex wangu itakuwa ni utoto. Yeah, kwa hiyo mimi najaribu tu kuwatengeneza watu, kuambia kwa mimi sina noma.
Oh yeah.
Ehe, yani bidada inajuli.
Yaani wewe uko cool.
Ehe, bidada ana mmewe, ndoa yake ni takatifu, Mwenyezi Mungu kai bless. Mimi siwezi kuvunja, mimi ni nani? Umeelewa? Kwa hiyo ninachokifanya vile si kama nataka arudi kwangu, no. Ehe, japo mimi nusu ya moyo wangu yupo yeye, umeelewa, lakini
Nusu ya moyo wako yupo yeye.
yeah, bado chembe chembe zake zile.
Mapenzi unaamini bado yapo?
Yeah, naamini bado hapo sababu mimi na yeye Lilommy shafanya interview nyingi sana.
Most definitely.
Umeelewa? Yeah.
Na ndio maana nataka leo to clear hii air because maneno yamekuwa mengi sana hapa katikati.
Yeah, lakini end of the day kila unaporuka, kila unapoenda mtu unaona kuna kitu nakosa kwenye maisha yangu. Sasa kwa nini mtu ujibane moyo?
Oh yeah.
Kuna watu wamefikiria vibaya, kuna watu wengine wananisema, kila mtu anaongea anavyojua yeye, but ukweli mimi wa moyo na ninavyoteseka, mimi ndo ninayejua Nuh Mziwanda kama binadamu.
Umeshindwa ku move on kabisa.
Nimeweza kumove on kujaribu, lakini nimeshindwa.
Kiuhalisia imeshindikana.
Kiuhalisia na siwezi kuficha, nimeshindwa.
Yeah.
Yani nimeshindwa. Yani kuna vitu naona kabisa vina miss kwenye maisha yangu. Umeelewa? Si pesa, labda watu waelewe. Maana kuna watu wengine wanasema miss misosi, si chakula mimi nakula nyumbani kwetu, mama yangu anajua kupika sana. Umeelewa? Lakini ni zile moment tu, umeelewa, na upendo wangu ulivyokuwa mkubwa kwake sababu
Unaweza ukashare na mashabiki zako na watu ambao wanaangalia hii interview right now, ni vitu gani ambavyo una miss kwa Shilole ambavyo sometimes inaonekana ni kama unatumia kiki kuweza kupush mziki wako, na sometimes inaonekana unafanya vitu unabidi umzungumzie Shilole.
yeah.
Everything that you do you have to connect na Shilole ili tu Nuh Mziwanda aweze kuzungumziwa.
Da. Yaani mi sipo huko, sifanyi ili ni mi niweze kuzungumziwa. Umeelewa? Vitu ninavyomiss pia kwake Ni moment zile wakati watu mko pamoja, kama Valentine kama hii nakumbuka tuliendaga hoteli moja Magomeni.
Oh, really?
Yeah, alikuwa kavaa gauni jekundu tupu, umeelewa? Lakini mimi kadogo katoto fulani mtu akienda, lakini nimeenda na mzigo wa maana. Kwa hiyo watu walikuwa wanatushangaa sana, watu wanaona yule mtoto.
Mwaka gani hiyo kama unakumbuka?
Ilikuwa muda kidogo, kuna Valentine fulani hivi tulifanya mimi na yeye private, yeah.
Hiyo ni moment.
Kwa hiyo zikifika Valentine kama hizi zishapita nyingi, najikaza na force, labda ngoja labda Valentine hii nijaribu kuwa na mwanamke mwingine. Lakini sio ni nikiangalia tattoo yake bado nayo. Yani unajikuta unarudi kule kule, moyo unaumia, unajikuta okay, ngoja nijipoze kidogo na kinywaji chochote. Unajaribu kunywa kinywaji chochote ndo kwanza unaongeza stress. Maana hata ilinifanya pia hata ni sababu kubwa labda mimi nilikuwa na feature pia. Hata mimi kuachia ngoma on time ilikuwa tatizo ni hilo.
Ilikuwa inakuchukua.
Maana ya inanichukua yani nikawa I don't care.
Ulitoka nje ya mchezo.
Yeah, nikawa I don't care, naona sema fresh, yani sababu kuna vitu vingi pia yeye kafanya ghafla, ujue kaolewa na huyu, kaolewa na huyu, yani ile inakuwa inachanganya sana, hasa kwa mtu ambaye umeachana na mwana.
Lakini pia na wewe ulioa, ulimuoa Nawal.
Yeah, of course mimi nilioa, lakini mimi kuoa kwangu mimi yeye anaelewa kwa nini mimi nilioa. Umeelewa? Yeah, kuna vitu vilitokea katikati. Ye mwenzangu sio mpenzi wa kuongea sana sababu najua anaweza kuvumilia vitu ndani ya moyo wake. Ndio maana nikasema kila mtu ana moyo wake.
Ana namna yake. Yeah.
Ya, mimi moyo wangu kiukweli mdogo, yani nimeshindwa, lakini watu wanavyochukulia ninachoumia watu wanachukulia kama natafuta kiki.
So uliniambia moment ya Magomeni.
Yeah.
Moment gani nyingine unaikumbuka?
Moment nyingine kuna sehemu tulikuwa tunapenda sana kwenda kula kikikoko, sijui kama mnamjua. Kula yule
Yeah.
tulikuwa tunapenda sana kwenda kula hiyo sehemu.
Washaelewa.
Kila mchana lazima tuwe pale, yani kila mchana. Kwa hiyo ukipita ile sehemu unaona da, hapa tulikuwa tunakuja. Kingine kuishi na family ndani ile, mimi yeye tunacheka, tuna enjoy.
Yeah.
Yeah, mimi mjue mtu akiniona ananiona mpole, lakini nilikuwa mcheshi sana nikiwa naye, tunacheka, tuna enjoy.
Yeah.
Yani vitu vingi ambavyo tuna miss, yeah.
Mlishawahi kufikia kwenye level ya uchumba?
Yeah, nishai kumvalisha pete. Nishai kumvalisha pete watu.
So nini kilishindikana?
Kilichoshindikana ndo kama hivyo. Ujue kila binadamu ana mapungufu yake, umeelewa lakini pia hayo mapungufu kama wapenzi, kuna watu jua wanaachana hata miaka 3 na kuja kukuta wamerudiana.
Yeah. Yeah.
Mimi nilikuwa naamini tumeachana, lakini one day tutakuja tunarudiana.
Wanarudiana tena.
Naona mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
Yeah. Ulikuwa na hiyo imani bado?
Yeah, ila mwenzangu kiukweli mimi nampa big up, kaweza kumove on. Yeah man.
Alright. Nataka nikuchukue pale kwenye tattoo yako ambayo uliifuta actually.
Yeah. Sijaifuta, ninayo ndo.
Hujaifuta bado? Siku ile ulituaminisha kama umeifuta kwenye post yako.
Niliamini, yani naongea tena hii, nilikuwa na Boshen yule mwanangu. Boshen aliniambia ni ukweli unafuta hii tattoo. Nikamwambia mwanangu mimi nafuta. Akaniambia kinini tukiifuta? Yani ndio nini? Nikamwambia mwanangu mimi nataka niifute. Akaniambia mkajifikirie. Nikajifikiria nikaona lakini kwa nini niifute wakati nilichora mwenyewe afu ndio tattoo yangu ya kwanza.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nitakuwa pia naendelea kufanyaje, kujitesa. Mimi ndio stress. Basi ninaweza nikaamua hata nikakata mkono. Umeelewa? Nikaona nitajipeleka pabaya. Kwa hiyo acha niongee, sikuifuta.
Haukuifuta.
Acha niongee kupitia muziki wangu, acha niongee kupitia kazi yangu. Lakini nimekuwa natafuta kiki. Unaona? Lakini mimi sitafuti kiki.
Sasa nini kilikupeleka mpaka ukataka kwenda kuifuta hiyo tattoo siku hiyo kwa Boshen, mpaka umefika kwa Boshen? By the way, watu ambao wamfahamu Boshen, jamaa ambaye mkali sana anachora tattoo, right?
Yeah man.
Na yeye akakushauri usiifute, ukafikiria mara ya pili, then ukaona usifute. Lakini kwenye post yako ya Instagram ulisema kwa mara ya kwanza leo nafuta tattoo ya ex wangu 2022, nimekaa nayo almost 5 years, miaka 5, ila upendo wangu umechelewa sana kufa.
Yeah man. Yeah. Yeah. Yeah, sure. Ndio.
Shout out kwa wote niliowatengenezea mazingira. Ukasema I'm done kiroho safi.
Yeah. Yeah.
Kwanza hii kutengenezea mazingira, shout out kwa wote niliowatengenezea mazingira, ilikuwa inamaanisha nini hapa?
Mimi nilivyoachana naye ndo watu wengi wakapata nafasi ya kuwa naye.
Ndio hii ilikuwa ina connect hapo.
Yeah, hapo nilikuwa namaanisha hicho. Lakini pia nilisema kwa upendo wangu umechelewa.
Oh yeah.
Umenelewa, umechelewa. Kwa hiyo means bado yupo ndani ya moyo wangu. Bado chembe chembe za upendo wangu mimi upo. Labda atatokea mtu atamaliza. Labda tuombe tu uzima, lakini ime take time, 5 years. Yeah.
Oh yeah. Sasa nataka uniambie ile siku hii nini kilitokea mpaka ukaona kwamba uende pale kwa Boshen kutaka kwenda kuifuta tattoo, alafu ukafika pale ukabadili mawazo.
Sababu ya manunguniko ya moyo wangu.
Umeelewa? Manunguniko ya moyo wangu na ule upendo tu na vile mwenzangu alivyo move on, vile mwenzangu alivyoendelea na mambo yake.
Yeah.
Maana nikaona mbona mi kama yani naonekana kama mi bado namuhitaji sana huyu mwanamke. Mbona hata yeye mwenyewe akisikia yani atakuwa anajigamba huko, tattoo yangu bado anayo hadi leo kwa mashoga. Sasa unajua zile mwanamke kama mwanamke kuna hizo. Lakini pia nikasema lakini ndo reality, sijafuta sababu na
That's how you feel. Ndo unavyojisikia hivyo, right?
kujisikia kutokuifuta au kujisikia kusema
Yani kujisikia kwamba bado unahisi yani bado yupo moyoni mwako.
sio nahisi yupo moyoni mwangu.
Yeah.
Yeah, ndo maana mimi hadi leo hujaona kama nikiwa na mwanamke yule deep kabisa yani. Unajua sisi mastaa tutaona tu kwa mimi na ball na huyu na huyu, umeelewa?
Yeah.
Lakini bado sijapata yule, yani yule the one kama mahusiano ambayo nimepitia wakati niko na yeye.
Oh, really?
Yeah man.
Sasa mimi nataka nikuchukue kwenye post yako.
Yeah.
Like 4 days ago uliposti IG, then ukasema actually ulikuwa unawaomba kama vile mashabiki zako wa comment, ukasema naombeni yes kwa wanaotaka penzi lirudi na Chichi.
Ndio.
Ukawa unawaambia mashabiki zako wa comment yes wanaotaka penzi lirudi na Chichi.
Aona. Lirudi. Yeah man.
Unatamani mrudiane na Shilole?
I wish, lakini asiwe mke wa mtu. Yaani wao wamepeana taraka, wameachana, kila mtu ana mitikasi yake. Umeelewa? Lakini pia kutamani kwangu si lazima kutokee, sababu inawezekana mimi ndo ninayeforce yeye mwenzangu moyoni mwake mimi niko sifuri.
Yeah.
Sijui kama unanielewa, na inawezekana akaachana na huyo mume wake, labda akapata mwanaume mwingine, umeelewa? Kwa hiyo mimi nipo tu na upendo wangu ambao upo na ninachokiongea ndio reality. Kwa hiyo mi naweza nika move on na vitu vyangu, but ndo bado yupo, yani sasa sijui mwaka gani hiyo itakuja kuisha. Lakini reality yeye yule bado yupo.
Yeah.
Yupo, siwezi kuficha homie, siwezi au siwezi kuact mimi eti kwenye Instagram nikajifanya huko mimi kwenye mitandao mimi nina furaha, nina amani wakati moyo wangu unasinyaa. It's too bad, umeelewa?
Yeah. Yeah. Ni upendo wa aina gani? Nadhani kuelezea labda inaweza ikawa ngumu, lakini at least unaweza ukatupa picha.
Yeah.
Ni upendo wa aina gani uliokuwa nao kwa Shilole ex ambaye uliandika mwenyewe almost 5 years mmeachana, lakini tattoo yake bado unayo. Na ni ex huyo huyo ndo ambaye mlipelekana mpaka kwenye vyombo vya sheria, akakupeleka Shilole mpaka mahakamani. Kama unakumbuka kuna time ulikuwa umepost picha zake na nini, yani ilikuwa ni varangati fulani hivi, vitimbi fulani hivi viliendelea, lakini bado unampenda licha ya yeye kukufanyia vyote hivyo, kwenda mahakamani kisheria na kila kitu
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio maana nisema mi I'm ready for anything. Mi niko tayari kufa kwa ajili ya mapenzi yangu, umeelewa? Au kwa ajili ya yeah, of course, but si lazima hivi, sijui kama mnanielewa.
kwake.
Si lazima aachane na bwana wake leo hii au mume wake aje kusema anakuja kuwa na mimi kwa sababu ya mimi kuongea hivyo, umeelewa? Inawezekana mimi nikaongea tu hivyo, lakini yeye aka move on zaidi na zaidi na zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimebaki tu kama mjinga fulani hivi ambaye na force moyo wangu urudi katika hali yake ya kawaida.
Oh, really?
Yeah man.
Kipindi chote hichi hamjawahi kukutana, labda hamjawahi kuongea kwa pamoja? Kuna story niliwahi kuisikia kama vile Baba Levo alikuwa anawakutanisha katikati.
Muda alipoachana na mume wake wa kwanza yule, tulishai kuonana, umeelewa? But yani kuonana kwetu huko tulionana kasino, nakumbuka kasino moja hivi ya. Ila kulikuwa kuna watu wengi, alafu mimi mtu wa noma unajua. Yani nikaona hapa nitachoreka, umeelewa? Kwa hiyo nikachimba.
Ukajikataa.
Nikajikataa. Kwa hiyo nilibaki nayo tu mimi mwenyewe moyoni. Ndio maana nakwambia kuwa mtu mwingine hawezi kufeel maumivu yangu, hawezi kufeel hisia zangu. Mimi ndo naweza kufeel. Au yeye ambaye labda ananisikia au anaona naweza akafeel, sababu kashaishi na mimi na tumekaa wote, umeelewa? Lakini mtu mwingine kufeel haya maumivu anaweza kaona dogo kama kachanganyikiwa hivi.
Yeah.
Yeah, man.
Ulishawahi kwenda Shishi Food?
Mara moja, lakini nilienda kwa kujificha sana. Yani nilienda kwa kujificha, na kuna mtu tu alitoka, rafiki yangu alikuwa anaishi nje, alikuwa anatamani kwenda kula pale chakula. So unaona, siwezi mimi kumbania riziki yake. Nikasema bwana, twende hoteli nyingine. Wakati yeye ananiambia yeye ananiambia nu, mimi nataka chakula cha pale.
Pale kimenuka.
Kwa hiyo nilienda nilijifunika sana, mshikaji akala, mwenyewe tulivyomaliza kula tukaondoka.
Haukujulikana?
Wa baadhi walionijua walinijua, umeelewa? Yeah. Yeah. Kwa hiyo mimi yeah, nilimuona, umeelewa?
Ulimuona na yeye alikuwepo?
Kwa hiyo ile hi hi basi kila mtu na mitikasi yake, umeelewa? Yeah.
Alright, cool. Kitu gani ambacho ukiambiwa umwambie sasa hivi Shilole unaweza ukamwambia?
Kwa tuache ule wax wa ugomvi, umeelewa, ile mtu umeachana naye kimapenzi, basi kuna mwaka wa kwanza ule wa kusema kuvumiliana, wa pili, labda watatu mtu mnaweza ukasema ah, okay, oya no, kuna niko studio, kuna kitu nahitaji uje kunisaidia, sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa namsaidia sana studio, umeelewa? Kuna sauti namuelekeza kuingiza back vocal, bwana hii pita sauti hii, sauti hii. Umeona, kwa kuna moment zipo ambazo pia mashabiki wanazihitaji, lakini itakuwa kwa mfumo mwingine, yeye atabaki na ndoa yake, lakini kazi zitaendelea. Lakini pia nikiongea hivyo ndo watu sasa wanaona kama mimi na force. Mimi si force, mimi nataka peace, mimi nataka amani, yeye aishi kwa amani na mimi niishi kwa amani. Mimi nikiongea ukweli wangu wa moyo wangu, nimeongea tu kama mtu ambaye mjinga, ambaye na force mapenzi, mtu ambaye bado nimeshindwa ku move on, nimekubali hayo yote watu wanaoniambia, yani nimekubali kiroho safi, afa I don't care.
Oh yeah?
Umeelewa? Sababu ni mimi, nitakufa mwenyewe, nafuata moyo wangu.
Unafuata moyo wako.
Lakini pia ndo hivyo, ina madhara kwa upande mwingine.
Yeah.
So najitahidi nisiongee, nisipende kuliongelea hili jambo, lakini naona why, wache niongee nimalize.
Inakutesa.
Maybe moyo wangu utakuja utatulia, na yule mwanamke atajua kabisa kwa this nigga bado, kumbe alikuwa bado ana kitu ndani ya moyo wake.
Ai.
Yeah.
Wakati actually mwaka jana mwishoni kulikuwa kuna maneno mengi sana, kulikuwa kuna beef kama fulani hivi, watu walitafsiri kama beef kati ya Shilole ambaye tunamuongelea hapa, ambaye ni ex wako, na Alikiba ambaye wewe umesema ni kama family friends, kama mna undugu fulani.
Yeah. Yeah, man.
Na kipindi kile video yako ya Jike Shupa ilienda viral, kila mtu alikuwa anaanza kusikiliza ule wimbo na wakaona kama vile wewe ndo ulikuwa chanzo cha beef ya Shilole na Alikiba, kwa sababu the way ambavyo mule ndani mlikuwa mnamuimba ni kama mlikuwa mnamuimba ni mwanamke ambaye alikuwa anakupiga, anakutesa, anakunyanyasa.
Yeah. Yeah, sure. Ndio. Yeah.
Sasa hivi yani wewe ni kama umeshaachana naye na kila kitu na nini. Hiyo ndio inadaiwa ni chanzo cha beef yao au tatizo lao. Nadhani hii pia wewe ilikuwa inakuwekea picha mbaya kwa mtu kama Alikiba, kwa sababu wewe umeelezea hapa ukaribu wako na Alikiba. Picha mbaya pia kwa mtu kama ex wako kuonekana wewe ndio na tatizo ambaye ni Shilole. Ukweli uko vipi wakati kwanza yale mambo yanaendelea, yeye na Alikiba maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii, hali kwako ilikuwaje?
Kiukweli watu wengi walinirudia mimi, yani DM zilikuwa nyingi, umenelewa, yani watu wengi walifurahia. Kuna watu wangu mimi ambao wananipendaga walifurahia, lakini labda niseme kuwa hakuna beef. Mimi na Ali tulirekodi ule wimbo, Ali mimi ndo nilimpelekea, sijui kama unanielewa, nilimpelekea ngoma, yeye akasema okay, no, mimi nitafanya chorus, umenelewa. Kwa hiyo idea ya nyimbo nzima nilikuwa ninayo mimi. Kwa hiyo kama wakulaumiwa ni mimi. Ali alifanya kazi kama kazi zingine ambavyo anavyozifanya. Sijui labda wao wana mambo yao mengine, lakini kuhusu wimbo kiukweli sidhani, yani sifikiri sana kama wimbo eti ndio umefanya mambo yale yaje kutokea. Lakini yale mambo mimi pia sijui yalitokea vipi, yalikuwa vipi, nimekuja kushtukia tu zile stories zipo mtandaoni hivyo. Lakini siamini kama Ali ana beef na Shilole, na hawezi kuwa na beef na Shilole kwa kweli.
You believe that, yeah?
Yeah, mimi siamini hiyo.
Okay. Kipindi hichi ambacho sasa hivi umetoa ngoma yako ya Best Friend, ambayo pia picha ulikuwa umeweka ya Shilole, lakini miezi 6 kabla ulitoa tena ngoma nyingine inaitwa Shirolit.
Yeah.
Na hiyo Shirolit ni kama AKA ya Shilole.
Yeah, sure. Yeah, Shilole, yeah.
Mahusiano yako ambayo yaliyopita ya ex wako Shilole, ambayo umesema bado yupo moyoni, pia bado unaendelea kuyatumia hadi kwenye mziki wako?
Yeah, sababu ni kitu ambacho ni natural, sio kitu cha kutengenezwa, umenelewa? Ni kitu ambacho kipo. Mi hivyo vitu kweli nilipitia, hakuna mtu asojua kama mimi nilikuwa na date na bidada, umenelewa? Ila yeye ndo kasha move on. Kwa hiyo mimi mziki wangu asilimia nyingi kama nilivyosema unakuwaga upo huko, yani upo huko kwenye fikra zake.
Yeah.
Hata Jike Shupa ile kiukweli niliimba kweli vitu ambavyo vilinitokea, umeelewa?
Ni true story.
Kupigwa yani ni true story, ni true story, ni true, yani ni true story.
Kupigwa ile, kila kitu, kufanyishwa kazi na and everything.
Lakini ilikuwa ni love na play part kama gentleman, kama mwanaume ambaye nimezidi upendo kuliko yeye anavyonipenda. Sababu kwenye mapenzi lazima mmoja awe na upendo mkubwa ili amconvince mwenzie vitu viende, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa na play part tu kama mwanaume. Yeah, japo mtu utaonekana kama vipi, lakini nilikuwa na play part yangu ili kuweza kulinda mapenzi yangu, kumlinda yeye pia kama mwanamke wangu aonekane ana thamani, japo mimi nilikuwa dogo, naonekana sina kitu, naonekana hivi, umeelewa? Lakini it's all about love.
Oh yeah.
Yeah.
Like that. To switch kidogo hapo kwa Shilole, tuje kwenye issue ya mziki wako na maisha yako.
Yeah.
Januari 23 ulipost picha moja kali sana, umevaa hood la kijani la African Boy, alafu kaweka Caption, muda hauongopi haswa haswa ukiamini kwenye unachokifanya.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Relax, fanya mishe zako kimpango wako, mwamini Mungu, mpende kila mtu, your time is on the way.
Yeah.
Ilitokana na nini hii?
Ilitokana na vitu ambavyo unapitia, umeelewa, ya kupoteza vitu vingi, kupoteza watu, umeelewa, kupoteza nini.
Yeah.
Unajua kuna vijana wengi sana mtaani ana lose kila kitu, anaona kama ndo kashaishiwa, umeelewa? Lakini kama watu wanakuzungumzia kwa mbona yule ana noma, mbona yule dogo, mbona yuko sawa, hiyo inasaidia pia.
Yeah. Yeah.
Ndio maana mimi hadi leo unaweza kuona interviews bado still nafanya, umeelewa, bado naheshimiana na watu wale ambao wanaona mimi nawaheshimu, sababu kuna mtu mwingine anaweza akaona umheshimu, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa sana katika maisha kuweza kufanikiwa. Yeah, ndio maana niliandika kitu kama hicho.
I like that. Hii African Boy ulivyoimention hapa na kutag hapa brand ya Jux, kuna collab na Jux inakuja?
Amna, Jux ame play part humo kunipa outfit za kuvaa, umeelewa? Nilimpigia simu, niliona kwa nini tuna shoot tu video sisi tunavaa nguo zingine wakati hapa Tanzania tuna brand zetu na ni wasanii wenzetu. Mimi nilimvutia waya, nilimcheki DM.
I like that. I like that.
DM akanicheki, nu poa, nicheki, nikampigia, akaniambia da mwanangu hiyo unyama, wewe kama vipi nenda ofisini. Nikaenda ofisini nikachukua nguo nyingi sana. Yeah, kwa alinipa nguo nyingi kwa ajili ya video. Yeah, nimeshoot video lazima nimpe big ups zake na shout out zake. Kwa hiyo katisha Jux. Yeah man.
Alikunjua tu yani
Alikunjua kiukweli sababu video yenyewe ujue nyimbo yenyewe ni fupi na dakika 2 tu, kwa hiyo sikuweza kuvaa mavazi yote, lakini kiukweli African Boys zilikuwa za kutosha.
za kutosha.
Yeah man.
I like that.
Yeah.
Zimetokea hapa katikati issue za mirabaha na issue za tuzo kwenye mziki, which is hiki kitu kimekuwa kikiongelewa au artist wasanii mmekuwa mkikipigania kwa muda mrefu sana kuweza kulipwa zile royalties mirabaha.
Ndio. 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 Ndio.
Kama Nuh Mziwanda umefaidika na issue hii ya mirabaha, what is your take pia kwenye kuja kwa tuzo?
Mimi sijafaidika nazo, umeelewa? Sijapata chochote, umeelewa? Lakini ujue kwanza imetusurprise wasanii wengi kulipwa, kitendo cha kuitwa tu uende kuchukua mpunga, umeelewa? Ni kitu ambacho kimetusurprise. Kikubwa mimi nahisi ni kukomaa nacho, na wasanii wengi pia tujisajili, umeelewa? Sababu kama mimi sasa hivi ukiangalia kina Mziwanda wako wengi, umeelewa? Ambao ni kitu ambacho mimi nikikaa mwenyewe naona how come kuna kujisajili pia ni jambo la msingi sana, umeelewa?
Ulitakiwa ujisajili pia. Yeah.
Kwa hiyo yeah, ni maendeleo hayo kwetu, ni maendeleo. Yeah, kwa hiyo mimi ni jambo ambalo nimelifurahia sana.
I like that.
Yeah.
So now let's talk about your new record, Best Friend.
Yeah. Ndio.
Na umezungumzia the way ambavyo ulivyofanya video and everything.
Yeah.
Wazo la hii ngoma lilikuja vipi?
Wazo la ngoma cha kwanza ni kutokana na mazingira. Unaweza ukaona chuoni Omi, yani kuna wanafunzi wawili wanapendana, ni msichana na mvulana, lakini wanathaminiana, wanasoma wote, wanaenda kula wote chakula cha mchana, umeelewa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda weekend kutoka out wanatoka wote, hadi watu wanahisi wana date. Kwa hiyo wale watu wanakuwa katika wakati mgumu sana, ujue. Inawezekana yule mtu labda na girlfriend wake au huyu ana boyfriend wake, watu wanatengeneza kitu kama nyinyi mna date, wanawafuatilieni, lakini nyinyi ni ma best friend tu. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo naileta pia katika maisha yangu mimi kuwa kama nilivyosema kuwa I wish one day tukae tufanye ngoma, tufanye kazi, tuwe ma best friend, umeelewa? Yeah, move on na vitu vyake, umeelewa? Sisi tu tumezoeana, tunajuana long time.
Yeah.
That's it, ibaki urafiki, mashabiki zetu wa enjoy, wapate kazi zetu kutoka kwetu. Mwanaume wake naye pia atapata ile vitu ambavyo wao wanatafuta kama wanafamilia ili kuweza ku move on. Sababu imagine mimi na bidada tukifanya ngoma itakuwaje? Umeelewa? Itakuwa ni kitu kikubwa. Sasa kwa nini kisifanyike? Inakuwa ni umaskini wa roho au inakuwa ni kitu yani kibongo bongo watu wanaweza kuchukulia poa, lakini kuna vitu tunavipoteza vingi sana ambavyo mashabiki wanahitaji kuvisikia. Kwa hiyo best friend, kwa unaweza kuwa na mtu tu mna ball, mnafanya hiki hiki, lakini kumbe tu ni marafiki na kila mtu anaendelea na shughuli zake.
I like that. Ya kizazi sana.
Yeah man. Yeah.
So nadhani tumeongea vitu vingi kutoka moyoni leo, umeweza kueleza, kuexpress actually feelings zako ambazo mashabiki wamekuwa sometimes wana wonder Nuh Mziwanda inakuwaje, hata sometimes wadau, hata sometimes watu tu ambao wamekuwa wakifuatilia industry Hawakuelewa mambo mengi ambayo leo umeweza kuyaongea, and I think watu wameweza kujua how you feel.
Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Anything you wanna share to the fans out there real quick?
Mimi napenda couple yao. Cha kwanza kabisa napenda couple ya Shishi na boyfriend na mumewe, umeelewa? Nawaombea sana kwa Mungu wadumu, na yote ninayofanya nayafanya ni kuridhisha moyo wangu, sio kuharibu ndoa yao, wala sifikirii kama Shishi ataachana na mume wake sababu ya maneno yangu, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Mimi haya ni maneno ya mfamaji labda nijisemee hivyo.
Yeah.
Yeah, but the reality kuwa still ndani ya moyo wangu bado yupo, umeelewa? Na kingine pia mashabiki zangu, best friend hiyo hapo nimeachia, waendelee kusubscribe YouTube channel yangu Official Nuh, wawe wa kwanza kabisa kupata project zangu zingine zinazokuja. Nawapenda sana.
Aye.
Ai.
Kizazi sana. So guys, keep supporting your boy Nuh Mziwanda on a brand new record right now.
Salute. Yeah, man. Yeah, man.
Check him out kwenye YouTube yake, kwenye Instagram, social media, pote nenda support ngoma yake inaitwa Best Friend.
Yeah, man. Yeah, man. Best friend. Yeah.
Kizazi sana. By the way, thanks for watching guys interview hii hapa. Nadhani leo Nuh Mziwanda ameeleza kila kitu, how he feels kuhusiana na Shilole and everything, and maybe next time tutajaribu pia kumcheki Shilole naye tukae naye hapa tupige naye story kibao, naye aweze kuongea kwa upande wake tuweze kusikia.
Yeah.
Definitely interview hii hapa lazima taiangalia, and of course kuna majibu labda naye anayo, labda naye kuna vitu anataka viongee. Nuh Mziwanda ameongea kwa upande wake how he feels. Big up to you guys kwa kusubscribe kwenye channel hii LilOmyTV, and asante sana kwa kusikiliza na kutazama podcast hii, The Lil Ommy Podcast. Signing out, mimi the MVP, half man half amazing, Lil Ommy the king of interviews, TZ most wanted, self-made. You already know, huh?
Yeah, man.
Kizazi sana.
Chi.
Yo Mziwanda, hizi hapa mwanangu, tumeua sana.
Yo. Wagwan. Yeah, man.
Yo, peace out. Holla at your boy.